Ya, hivi ndivyo alivyopokelewa kiongozi wa M23 pale katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Bukavu. Na hapa kama unavyoona hilo ni bango la Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni bango la Felix Tshisekedi. Lakini mara baada ya M23 kumpokea kiongozi wao katika Bukavu, wakaamua kushusha na kuchana hiyo picha ya rais. Wakati huo kuna maneno alikuwa anayazungumza kwamba hawamtaki na vitu kama hivyo. So hawataki kabisa kuona picha ya Rais Felix Tshisekedi kwa sababu wanasema kwamba ameharibu nchi. Kwa hiyo wanasema kata hiyo picha, kata, shusha hiyo picha. Shusha hiyo picha. Hawa ni M23. Na wakati huo kumbuka walikuwa wanampokea Corneille Nangaa. Corneille Nangaa walikuwa wanampokea. So hawawezi kumheshimisha kiongozi wao mbele ya kiongozi mwingine. Kwa hiyo wao kama wao hawamtambui Felix Tshisekedi kwa namna ambavyo wao wana sababu zao. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimejili katika mji wa Bukavu siku mbili zilizopita. Na niseme tu kwamba mzozo wa M23 pamoja na Rais Felix Tshisekedi upo kisiasa na hauwezi kuisha kama hauwezi kutatuliwa kisiasa. Ni lazima hao wajue wapi siasa yao ilianzia na wapi kila mmoja anaona kwamba pana shida. Hapo hapo ndio wanaweza kupatumia kuhakikisha wanaweza kutatua migogoro ambayo inaendelea baina yao. Kwa sababu mpaka sasa unaona mpaka sasa ni wananchi ndio wanaopata shida. Lakini kumeripotiwa maelfu ya watu wakihama katika mji wa Bukavu na kuelekea kukimbilia kule katika mji ama nchi ya Bujumbura, nchi ya Burundi. Sasa unaona watu walikuwa wamezoea maisha yao, lakini inabidi wakimbie nchi yao kwa sababu ya vita na mambo mengi yanayokuwa yanaendelea. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimejiri. Tuombe kwa ajili ya Kongo, mambo sio mazuri bado. Hatujui hatima ya Kongo itakuwa nini ama mambo yatakuwaje. Lakini vizuri kuomba kwa ajili ya nchi ya Kongo ili Mungu aweze kuwasaidia, waweze kupata amani, na sio amani tu, waweze kupata amani ya kudumu, waishi kama nchi zingine, waishi kama raia wakifurahia nchi yao na vitu kama hivyo. So hao ni M23 wakishusha hilo bango la Felix Tshisekedi, hawamtaki, wanasema hatumtaki na vitu kama hivyo.